KAS Media. Wow.
Hii ni kubwa kuliko. Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameishukuru Benki ya Dunia kwa kuitengea Tanzania jumla ya dola za Kimarekani bilioni 2.1 sawa na shilingi trilioni 4.9 katika mzunguko wa 20 wa IDA, yani Julai mwaka 2022 hadi Juni mwaka 2025 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo inayotarajiwa kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi pamoja na kupunguza umaskini na watu wake. Dr. Nchemba ametoa shukrani hizo wakati akizungumza na makamu wa rais wa Benki ya Dunia anayesimamia nchi za kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika, Bi Victoria Kwakwa, wakati wa mkutano wa mwaka wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF inayoendelea mjini Washington DC, Marekani. Kati ya kiasi hicho, jumla dola za Kimarekani milioni 535 sawa na asilimia 25 ya mgao tayari zimeidhinishwa na bodi ya wakurugenzi wa Benki ya Dunia kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kusambaza umeme vijijini, dola za Kimarekani milioni 535, na uendeshaji wa bonde la mto Msimbazi zaidi ya dola za Kimarekani milioni 200 tayari zimeshatengwa. Aidha, bodi hiyo inatarajiwa kuidhinisha dola milioni 150 hivi karibuni kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini. Pamoja na jitihada hizo za benki, Mheshimiwa Mwigulu alimwomba Bi Victoria kuisaidia Tanzania fedha za ziada takribani dola za Kimarekani bilioni 1.7 ili kuwezesha utekelezaji wa miradi ya kipaumbele kupitia fedha za mzunguko wa IDA wa 20. Mpaka sasa Benki ya Dunia imewekeza zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 7.2 sawa na takribani za Tanzania shilingi trilioni 16.7 kwa ajili ya kutekeleza miradi zaidi ya 29 nchini Tanzania, ambapo kati ya miradi hiyo 24 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 6.41 ni ya kitaifa na mingine mitano yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 0.75 ni ya kanda. Na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imempa siku 14 aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwasilisha utetezi wake mahakamani hapo katika kesi ya tuhuma za upolaji wa gari aina ya Range Rover. Katika kesi hiyo, mbali na Makonda, mwingine anayetumiwa ni William Malecela maarufu kama Lemutos, ambapo amefunguliwa kesi hiyo na mfanyabiashara Patrick Christopher. Kesi hiyo imetaja leo mbele ya hakimu mkazi Richard Kabate ambaye ametoa siku 14 kwa upande wa mdaiwa Makonda kuwasilisha utetezi wake, ambapo hata hivyo Makonda hakuwepo mahakamani bali aliwakilishwa na wakili wake Chima Andrew. Katika kesi hiyo mfanyabiashara Patrick Christopher anataka alipwe fidia zaidi ya milioni 240 ambazo ni gharama za kodi ya thamani ya gari hilo. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ametangaza kifo cha Musa Hassan Musa, mbunge wa jimbo la Amani kupitia chama cha CCM, kilichotokea leo Oktoba 13 mwaka 2022 nyumbani kwake Zanzibar. Namnukuu, "Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Musa Hassan Musa. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa, waheshimiwa wabunge na wananchi wa jimbo la Amani. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subira katika kipindi hiki kigumu. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na familia ya marehemu inaratibu mpango wa mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin." Na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepiga kura kuunga mkono azimio linalolaani hatua ya Urusi kuyanyakua maeneo ya kusini na mashariki mwa Ukraine. Nchi 143 zimeunga mkono azimio hilo huku tano tu zikipinga ikiwemo Urusi yenyewe, Korea Kaskazini na Belarus. Nchi nyingine 35 zikiwemo Tanzania, China, India, Pakistani na Afrika Kusini zimepiga kura ya kutofungamana na upande wowote. Awali Urusi ilishindwa katika juhudi zake za kutaka kura hii ipigwe kwa siri. Kabla ya kura hiyo kupigwa, Marekani ilifanya jitihada kubwa za kidiplomasia kuzishawishi nchi za Afrika Kusini na India ziunge mkono azimio hilo, lakini halikufanikiwa. China ambayo ni mshirika wa kimkakati wa Urusi imesema kura hiyo ilikuwa na sura ya vita baridi na haina haja.
Na tija. Lakini balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield amesema inapelekea ujumbe kwamba dunia haitamvumilia tabia ya nchi moja kuyachukua kwa nguvu maeneo ya majirani zake. Na huu ndio mwisho wa Kubwa Kuliko kwa siku ya leo. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia KASI Media. Mimi ni Yusuf Joel. Hii ni Kubwa Kuliko.